Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya Machi 11 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Dr. Mwinyi abana watendaji uwekezaji, aagiza wanaokwamisha wapelekwe kwake, ZIPA yasajili miradi 13,500. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa tumieni fursa kidijiti kukuza uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TPA yapongezwa huduma bandari ziwa Victoria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TUCTA yamshukuru Samia kuthamini wafanyakazi, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Lwaitama azidi kufunguka kesi ya Mdee wenzake, habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni IGP wenzake waomba zuio uchunguzi kifo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. MHASIBU atekwa achoma moto kwa petroli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Mume au mke amzika chumbani, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Makosa ya sheria janga kwa taifa. Uchunguzi umebaini makosa ya mahakimu, waendesha mashtaka na wapelelezi yamegeuka janga kwa jamii, kwa watuhumiwa wa makosa ya ubakaji na ulawiti, hasa kwa watoto, kushinda kirahisi licha ya ushahidi kuwepo. Kesi za ubakaji, ulawiti zaongezeka kwa kasi, mahakama ya kiri. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Lwaitama atoa masharti yake kuwatetea kina Mdee, habari katika ukurasa wa 6. Fidia wakazi wa bonde la Msimbazi ufupa gumu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Familia ya shekhe aliyodaiwa kufia jela ya charuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Makombora ya ACT Wazalendo ya waibua CCM, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika ATCL yaibana Airbus ndege zake kutoruka, yaifikisha AFRAA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kesi ya kina Mdee, maswali 30 yalivyoibuka siri kortini. Mbowe alimuita Mdee Nairobi, alilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Nipashe limeandika Chongolo, mabosi wazembe watawekwa pembeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Mhasibu benki atekwa achomwa moto porini. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT, serikali ichukue hatua kukabili baa la njaa nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo limeandika Simba kunguruma Manungu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Undani wa daktari bingwa wa kwanza Profesa Esther. Daktari bingwa wa kwanza nchini Profesa Esther Mwaikambo ameeleza mambo 6 katika utendaji wake wa kazi, zikiwemo changamoto mbalimbali alizopitia wakati akitekeleza majukumu yake. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Mwinyi azidi kufungua milango uwekezaji Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2. Balozi Batilda achochea zao la kakao Tabora. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wachumi wanawake nchini wafichua Rais Dr. Samia anavyowapaisha kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa wataka wanawake wote kugeukia uchumi wa kidijitali. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima Jumamosi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa hapa kwenye ukurasa wake wa mbele. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa wahimiza wanawake kuchangamkia fursa za kiuchumi, awataka kujitokeza katika fursa mbalimbali ikiwemo uchumi wa kidijitali, awahamasisha kumuunga mkono Rais Samia katika kulijenga na kulitetea taifa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wajumbe TARURA wazuru daraja la mawe Mkalama ni katika kujifunza teknolojia ya mawe ilivyotumika katika ujenzi wa daraja hilo. Wabainisha kuwa wakati wa kusambaza ujenzi huo wa kutumia mawe nchi nzima. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanahabari pia limeandika serikali yaweka wazi fidia wananchi waishio bonde la Msimbazi. Rais Mwinyi azindua mfumo wa uwekezaji kielektroniki Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo, tunasimamia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 kwa vitendo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwanahabari Jumamosi ya leo ya Machi 11. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mwanahabari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kunako magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wikendi ya karata dume, Brazil alakiapo mnyama goma. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Minziro ampiga mkwara Nabi njooni. Habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika leo saa 10 jioni ni Mtibwa vs Simba Sports Club, mchezo utapigwa Manungu, Morogoro. Kesho Jumapili ni Yanga vs Coastal Union, uwanja wa Azam Complex. Firi Simba kuna kitu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Yanga iyafunika kafu, Nabi Mzize kimeeleweka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ndani kuna hadithi mpya ya fedha fedheha inayopatikana kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL moto mechi kali leo Jumamosi, gazeti hili likiandika mechi mbalimbali ikiwemo Bournemouth vs Liverpool saa 9:30, saa 12 ni Spurs vs Nottingham Forest, Leicester vs Chelsea, Crystal Palace na Man City, mchezo utapigwa saa 2:30. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Namungo vs Prisons, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Majaliwa Stadium. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.